Hii Yanga safari hii naifananisha na timu ya Brazil ya mwaka 94 93 ya kina Rivaldo, Sampaio, Dunga. Ni timu ilikuwa kali kama hivi unavyoiona Yanga. Sasa kwa maana hiyo timu nyingi Afrika zitapata shida, sio hapa Tanzania. Hapa Tanzania goli 6-6. Tumeanza na Azam tumempiga goli 5. Amekuja Mashujaa jana akapigwa goli 6. Yaani siku zinavyokwenda na goli zinaongezeka. Kila zinavyozidi siku na goli zinaongezeka.
Yaani kwamba Yanga hii inakuwa tishio na Afrika, sio Tanzania peke yake.
Sio Tanzania, Afrika. Hata mechi Al Ahly anapigwa 3 pale pale kwake Cairo Misri. Sio Mashujaa tu. Hata Al Ahly atapigwa goli 3. Bila.
Hii ya tarehe 23.
Hii ya tarehe 23 Al Ahly anapigwa 3 bila wasiwasi wowote, kwa sababu maingizo mapya ya Okello na yule kijana anaitwa nani huyu tumemchukua Angola,
Depo.
Nepo. Yale maingizo ni maingizo hatari, hajawahi kutokea. Yaani zile ni silaha mpya ambazo zimetengenezwa, silaha za kisasa.
Kibaya zaidi ambacho watu wataogopa, wewe hujawahi kusema kitu kikapinda.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira nimeucheza na mpaka leo nacheza mazoezi. Sio mechi ligi ya ushindani au mpira wa ushindani, mazoezi nacheza boli kila siku zinavyoenda kwa Mungu. Ina maana mpira mimi nimeuzoea, ndio maana kila ninachokisema kinanyoka, kwa sababu siongei tu kutumia akili zangu, naongea kutumia ufundi wa mpira. Ndio maana ninapoongea lile jambo linatimia. Hakuna sehemu ambayo nimeongea nikafeli hata siku moja. Nikisema hii itatokea hivi na kweli inatokea. Na sipigi ramli kwa sababu naangalia mfumo wa mpira jinsi ulivyo, kwa sababu mimi mwenyewe mpira nimecheza, najua pumzi zinakuwa hivi. Mimi sio tofauti na wale wachambuzi ambao mpira hawajacheza, tofauti kabisa. Mimi nipo juu zaidi yao.
Kwanza kitendo cha kumtazama mchezaji mpya anafunga goli, lakini pia yeye huyo anatoa assist, anahusika katika magoli mawili. Hii imekustua kwa namna gani?
Mimi siwezi kushtuka kwa sababu nilijua kiwango cha mchezaji ambaye tumemleta. Nilimfuatilia muda mrefu. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi, unajua hapa Tanzania ukisikiliza wachambuzi wetu unaweza kusababisha wewe ukawa mjinga wa dunia.
Wanasema takwimu zake ni mbaya.
Wachambuzi wengi wanavyojiita wenyewe wachambuzi walikuwa wanasema takwimu zake ni mbaya, amecheza mechi 20 na goli 1. Lakini kwa mimi niliocheza mpira na nilimfuatilia yule jamaa, nimejua yule ni mchezaji mzuri, goli analijua. Kama unaujua mpira, angalia lile goli aliyofunga huyu nani huyu wa kupiga simu huyu Mudathir Yahya. Yule forward ameenda depo, ameenda kama anaenda mbele, akatisha, akachungulia nyuma ka press. Mudathir amepress kidogo tu. Ndio unapotaka kujua yule ni mchezaji. Sasa hawa wachambuzi wetu, kwa hawa wachambuzi aliocheza mpira ni mmoja tu, hata mpira wenyewe sio ushindani, Jemedari Saidi. Jemedari mpira naujua, lakini shida Jemedari wivu umemjaa.
Ana wivu na Yanga.
Ana wivu na Yanga kwa sababu juzi nimemsikia naongea anasema kwamba Yanga wamesajili usajili wa siasa. Yaani anamzungumzia Okello. Kwa sisi tumemsajili Okello kwa ajili ya siasa. Kwa sababu mchezaji yule alikuwa anatakwa na Simba. Sasa Simba wakachemka, Yanga wakaenda kumsajili. Yaani ina maana tumemsajili Okello kwa ajili ya siasa. Hayo ni mazungumzo ya Jemedari Saidi. Yaani siasa maana yake kuwaridhisha wale watu ambao wewe wanakufuata, ndio maana yake yani.
Kwamba wametumia miemko Yanga.
Mihemuko. Lakini ukiangalia kiundani kwa sisi wataalamu wa mpira ambao tumenyoka kimpira, yule hajasajiliwa kisiasa, yule amesajiliwa kwa hela. Kwa sababu Simba wameshindwa hela kumchukua Okello kwa sababu walipomfuata Simba alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Na desturi ya Simba sio kusajili mchezaji mwenye mkataba. Desturi ya Simba sio kusajili wachezaji. Desturi ya Simba ni kupewa wachezaji. Kama leo wamepewa huyu nani huyu aliyokuwa mchezaji wa Yanga huyu. Kuna kijana mmoja wamepewa bule.
Huyu Kibabage?
Kibabage. Wamepewa bule. Na wamepewa na
Kataa, wanakuambia wamevunja mkataba wao.
Hawajavunja mkataba. Wale Simba ni watu wa kupewa na unapotaka kuamini hawa wanapewa, angalia hawa wachezaji wanavyoondoka, unasikia tu Mukwala amesajiliwa. Hakuna tetesi kwa Mukwala anataka kuuzwa, hakuna tetesi kwa yule Ahu anataka kuuzwa.
Ukilala ukiamka utakuta waandishi wa habari wamesha posti Mukwala ameuzwa, Ahoua ameuzwa. Sasa wewe tangu umezaliwa mchezaji gani anasajiliwa bila tetesi? Ina maana wale wachezaji wanakuja pale ni wachezaji wa watu. Wanapowahitaji wenyewe wanakuja kuwachukua. Pale Simba hakuna hata mchezaji mmoja aliyosajiliwa. Ndio maana wachezaji wanaondoka tu pa pa. Na safari hii pale wanaotaka kubaki ni wachezaji wazao, lakini wa kimataifa waliokuja kwa mkopo wote wanaondoka. Hata huyu Mpanzu anaondoka, hata siku mbili hazifiki.
Na namna ulivyotazama kikosi cha siku ya jana kilivyocheza, akiwemo Okello ndani yake, akiwemo yule anaitwa Yao Kouassi. Pengine umetazamaje Yanga hii inapokwenda kukutana National Al Ahly kule Cairo?
Yanga hii tofauti na ile Yanga ya Hans van Pluijm ambayo tulicheza dakika 120. Ile Yanga ilikuwa sio kali kuliko hii. Sasa hii hatutafikia huko. Al Ahly anapigwa goli 3 bila wasiwasi wowote.
Ah bwana, watahisi umechanganyikiwa.
Sasa kama hapo kuna Depo, kuna Okello, kuna Mudathir Yahya, pale kumesimama Dube. Huku kama dakika 30 tunamuingiza huyu nani huyu Kwasi. Tunamwanzisha Kibwana, baadaye tunamalizia Kwasi. Wewe unafikiri hilo balaa litakuwa dogo? Wale watu wanaogopa kwa ajili ya ile rangi Waarabu, lakini kiwango cha Yanga ni kikubwa kuliko wale Waarabu. Hata kiuwezo wa kifedha, Yanga ina fedha nyingi kuliko wale Waarabu.
Unataka kumaanisha kwamba hizi goli 6 mlizowafunga Mashujaa unaweza zikawafanya Al Ahly wakawajipanga zaidi ya namna walivyokuwa nafikiria?
Watajipanga, lakini hawana uwezo wa kujipanga, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya majaribio. Yaani unapotengeneza silaha lazima ufanye majaribio. Sasa majaribio niliyoyafanya yale ni masafa marefu. Zile ni silaha kubwa ambazo tulifanya majaribio jana na majaribio yamekubalika, hayajafeli. Sasa kombola ndo naweza kuzifyatua pale goli 3, afu mpira mwingi Ugenini mpira mwingi, kwa sababu Yanga swala la ugenini ndo anashinda zaidi.
ugenini.
Sisi tukicheza hapa kuna watu fulani hivi cheketu cheketu wenyewe wanajijua, ndo anatuharibia. Wanakuja pale na mambo ya Kiswahili. Kuna watu fulani wanamikia, ndo wanakuja pale wanakuja kufanya mambo ya kishirikina, wale watu wenye mikia. Wenyewe wanajijua, wanaposema mikia wenyewe wanajijua.
Wanahusika kwenye mambo ya kuzuia magoli.
Wanahusika mikia. Yaani wale wamebobea katika mambo ya ushirikina kuliko mpira. Au mikia.
Bwana wewe.
Mikia wana hatari.
Kuna timu inaitwa Mikia.
Kuna timu inaitwa Mikia na inafahamika. Wamekimbia hapa taifa hapa, wakwambia bwana sisi tunaondoka hapa, tumelogwa. Tunaenda sijui kwa Samuye sijui huko JKT huko tunaenda kwa Samuye. Wameenda wametoa sare. Wameenda kule wametoa sare na timu dhaifu. Na ile timu dhaifu wamecheza mpira mkubwa. Dakika za mwisho imepigwa counter. Refa kwa roho mbaya yake akapiga filimbi, ilikuwa goli 2 zile kwa moja.
Ah bwana.
Refa kwa roho mbaya yake akapiga filimbi nywi. Mpira umeisha. Hilo ilikuwa anakula 2 bila, 2-1. Lakini msaada wa refa wametoka 1-1, lakini walikuwa naumia. Mimi ninachowashauri Simba, yani pale pale watafute mwekezaji.
Ndio shida.
Ndio shida, sio viongozi. Kazi ya kiongozi ni kuongoza, sio kununua wachezaji. Ukiona timu inayumba, hiyo kazi ya mwekezaji, sio Mangungu.
Sasa hata uwanjani mwekezaji anahusika kweli?
Anahusika. Kwani nyumbani kwako ili ule chakula kizuri nani ananunua?
Baba.
Baba, ndio maana nikakwambia pale shida ni mwekezaji. Mwekezaji akisajili wachezaji wazuri, ile Simba utaiona. Angalia kipindi cha nyuma ambapo walikuwa wanasajili vizuri. Si tu watu walikuwa wanapata shida hapa. Tena Simba yenyewe ilikuwa inafunga magoli mengine ya kikatili, yalo mbaya, magoli ya offside. Ukiwauliza na kuambia timu mzuri. Sasa yule aliyosajili sasa hivi asajili. Yule aliyokuwa anasajili Simba sasa hivi asajili. Ndio ile hali unayoiona.
Wakina Elie Mpanzu si ndio X factor wa Simba ambao anatakiwa wafanye maamuzi ya mchezo?
Mpanzu sio mchezaji wa Simba, yeye anacheza tu pale. Kama alivyokuwa anacheza kina nani anavyocheza Soa. Kwani Soa si wamepewa tu? Soa wamepewa, Kibabage amepewa. Na yule aliondoka jana akapewa, Ahoua akapewa. Sio anaondoka. Sasa mchezaji anasajiliwa timu nyingine, wewe hata hujui. Hakuna Mtanzania yoyote anayojua. Asubuhi tunasikia nani amecheza mechi ya JKT Ruvu, asubuhi naambia amesajiliwa. Amepanda ndege siku hiyo akaona wapi mambo hayo. Simba sasa hivi haina kipa.
Yaani unaenda kucheza klabu bingwa, unamtegemea kipa ambaye amekaa miaka 6 bila kucheza, anacheza mazoezi. Wewe unategemea nini?
Bana, nataka nijue kwanza ile Yanga ya 5-5 ile 6-6 inawezekana ikawa imerudi, la sio?
Yanga hii sio ya 6-6, hii 10. Yaani Yanga hii hapa isipomfunga sita Simba goli 8, Yanga hii tukikutana na Simba hii hapa tuliokuwa nayo akina Depo, akina Okelo, isipomfunga Simba goli 8, mimi kwa uwezo wangu niliokuwa nao, Mohamed Ali akiamua kwenda Mtwara mwaka, yani kila anapotaka kuamua kwenda Mtwara, nauli natoa mimi, iwe usafiri wa ndege iwe usafiri wa gari, nauli mimi nampa.
Ile mwezi wa tatu ile Ahmed Ally huyu msemaji wa Simba.
Kila anapotaka kuamua kwenda Mahuta, ila Mahuta kwa sababu hamna uwanja wa ndege, nitampa nauli ya gari, sababu Mtwara uwanja wa ndege upo airport Mangamba. Sasa ili kurahisisha kazi, nakata gari Mahuta Express, namkatia tiketi, anaenda. Sikati mimi nampa hela tu, napiga mahesabu bwana, 300,000 zako hizi, kula na kila kitu.
Hapo yani goli 8 usipomfunga.
Nisipomfunga goli 8, Nisipomfunga kwa Simba hii hapa, hii niliyoona juzi wacheza na jaketi, nasisitiza, nisipomfunga goli 8, yani Mohamed Ali kwenda Mtwara na kurudi, anapotaka kuamua leo naenda Mtwara, ananipigia simu nampa nauli. Na mchezo huu mimi mpaka niife ndo mkataba unaisha.
Lakini hujaona usajili wa jana, Kibabage ametambulishwa jana.
Kibabage ni mchezaji mzuri. Kibabage tena atawasaidia sana. Lakini wachezaji hawa kupewa hawa sometime hawa huwa sometime anashawishiwa tu, wewe leo fanya hivi, lakini Kibabage ni mchezaji mzuri. Asiposhawishiwa atacheza mpira mkubwa. Sababu mpinzani wako anakupa mchezaji, wewe unategemea nini? Yaani mpinzani wako anakupa mchezaji, wewe unategemea nini?
Kwamba anaweza kafanya mambo.
Sasa yaani hilo, yaani mtu mkubwa mzima huwezi kuelewa swala hilo.
Alafu unajua huyo Kibabage anaenda kuziba nafasi ya Shabalala kwamba wale walioletwa hawajaziba vizuri.
Mimi Kibabage namkubali nafasi, yaani Kibabage ni mchezaji mzuri. Kwa pale Simba mna mchezaji mzuri kama Kibabage. Pale wamepata mchezaji, hata kama mchezaji wa kupewa kabisa, yule wamepewa hajasajili. Simba ukiona na Singida pale ni ile ni save of Simba. Watu wanawasaidia sana Simba Singida. Wamewapa Soa, sasa hivi wamewapa Kibabage. Sisi Singida ndo wanatuuzia, lakini Simba wanapewa bure.
Lakini umemsikia Ahmed Ally juzi baada ya mechi yao dhidi ya Mtibwa alivyozungumza, anasema anatakiwa wachezaji wajitathmini, lakini pia na viongozi. Umemwelewa alichomaanisha?
Nimemuelewa kwa sababu yeye amepambania Simba, amepambania kadiri ya uwezo wake kuwashawishi mashabiki, kuwashawishi wanachama, lakini ilipofikia akaona hapa too much, kwa sababu ukiwa muongo sana uongo na mwisho. Akaona hapa mimi nashusha silaha. Ina maana Mohamed Ali kutegemeana na Simba yenyewe akashusha silaha. Ina maana Simba kuitetea kama unautetea mzigo wa mavi, kwa sababu mzigo wa mavi huna uwezo wa kuubeba hadi Mbagala, lazima utautua kwa harufu kali na utaka kutoka. Sasa Mohamed Ali ameutua ule mzigo, sema hapa mimi nimeshindwa. Ndio maana kawaambia anaotaka kuja kuiangalia Simba aje, mwenye moyo mgumu aje, lakini siahidi kitu chochote.
Hiyo kauli haijawavunja watu wengi nia.
Unajua ukweli ndio unaotakiwa, kwa sababu yule mtu amepambana zaidi ya miaka 10. Leo kaongea hili lakini halitokei. Sasa ameenda steady, yule ni binadamu anaona aibu. Kwa mimi sasa hivi naona aibu kwa sababu hili timu sasa hivi ni bovu. Yaani Simba sasa hivi kama gari la mkaa. Magari ya mkaa mengi yanakuwa mabovu, yanafia shamba huko huko au yanafia mjini. Sasa yeye ameshindwa kuwatetea kwa bwana liwalo na liwe, hali halisi ndo hii hapa.
Ina maana atakusema kwamba lile neno la kusema kuna timu itagawa utamu ndio bado inaendelea kuwatafuna ndani ya Simba Sports Club.
Yale ni maneno ya mzaha tu. Lakini unajua kile unachokiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Ile kusema nagawa utamu ni maneno tu ya kutaniana Simba na Yanga, kuwatoa kwenye njia. Lakini kile unachokiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Unajua hichi kinachotokea, Simba wamefanya matukio matatu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kuomba kaburi.
Kumwomba mtu aliyokufa akiwa kaburini, tusaidie, timu yetu ni mbovu, tusaidie, timu yetu ni mbovu. Hilo kosa la kwanza. Kosa lingine, wamekuja wakasema tunasoma lubadili. Sasa sielewe kama ile ya lubadili imesomwa. Hilo kosa lingine ni laana hiyo. Kosa la tatu, wao wameomba umaskini kipindi cha nyuma, walikuwa wanasema sisi ni wanyonge, tunajivunia umaskini wetu. Simba oh? Wanatutambia sisi, walikuwa wanakota okota magoli ya wizi yale, wakwambia sisi ni wanyonge, tunajitambia umaskini wetu. Sasa ile ndo walikuwa naomba kwa sisi ni wanyonge, tunajitakia tunajivunia umaskini wetu. Sasa Mwenyezi Mungu ndo amewashushia unyonge, amewashushia umaskini, ndo unaoendelea. Sasa sielewi kama wakiomba Mwenyezi Mungu anaweza kuwafungulia njia, kwa sababu mpaka Singida nakupa mchezaji wewe tayari umeshakuwa mnyonge, na Mwenyezi Mungu hajaumba mnyonge katika hii dunia. Hajaumba wewe utaenda kuwa mnyonge, huyu ataenda kuwa mtu wa maana, hakuna. Lakini Simba unyonge wameutaka wao wenyewe, na tena wakaenda mbali akasema tunajivunia umaskini wetu. Sasa huu umaskini wajivunie. Juzi umeingia uwanjani anataka kupigana tena, mtoto wa kike tena ingia uwanjani anataka kupigana.
Mbona ameingia? Nikafikiria bado anafanya mazoezi na yeye.
Mazoezi kuchanganyikiwa. Yanga na pointi amemzidi pointi 5 Simba sasa hivi. Yanga anaongoza pointi 5. Sasa pointi 5 Yanga anaongoza pointi 5, huyo mtu utamkuta. Na mechi ijayo anacheza na Singida anapigwa tena zinakuwa pointi 8 utamkuta. Ni raundi ya kwanza tu. Ina maana sasa hivi ligi ya mwaka huu Simba atapitwa pointi 30 na Yanga. Simba sasa hivi imeshakuwa timu ndogo inapambania isishuke daraja.
Simba sasa hivi.
Yeah, Simba hii unaiona ni timu ndogo inapambania isishuke daraja.
Lakini ulifahamu vipi kipindi kile na kuja kabla huu msimu haujaingia ulisema msimu huu Simba ndio itakuwa mbovu kuliko msimu yote? Ulijuaje?
Mimi ni mchezaji, alafu ni mchambuzi wa kujitegemea, alafu mchambuzi mimi huwa nasema ukweli, sipewi bahasha. Sababu kuna wachambuzi sasa hivi watakufa njaa, hawatapata hela ya kula. Wala wanapewa bahasha wasifie Simba. Wanapewa bahasha wasifie Simba. Sasa wa mwindo watakufa njaa sababu kile kitu unachokisifia hakifanyi kile kitu ambacho mashabiki wanakitaka. Sababu kila mshabiki wa Simba mwili mzima umekufa ganzi. Hata kutembea hawawezi sababu miguu ikifa ganzi shughuli imeisha. Na hakuna mshabiki wa Simba sasa hivi mwenye nguvu. Sasa kama wewe mchambuzi kwa bahasha utaenda kusifia nini? Kuna mchambuzi mmoja juzi nimemsikia naongea, oh, engineer aliahidi kujenga kiwanja, miezi 6 imeshapita. Sasa mimi namwambia sisi hana uwezo wa kutuletea yeye migogoro, sisi tuna akili kuliko yeye. Na sisi engineer tunamwamini, ajenge uwanja asijenge uwanja, sisi wala tutaleta complain kumind engineer. Sisi engineer tuna utaratibu wa kubadili katiba urais wa kudumu. Kwa sababu kama kiongozi akifanya vizuri haina haja ya kufanya uchaguzi, mnampitisha tu awe rais wa kudumu. Kwa maana hiyo yeye ataleta chokochoko, uwanja haujajengewa. Sisi hatuhitaji uwanja. Kwa nini AC Milan wana uwanja? Inter Milan wana uwanja. So wanatumia uwanja wa serikali. Na sisi uwanja ule wa serikali National Stadium Mkapa tutacheza, tuna ziki gani? Tuna uwanja wa mazoezi pale Avic Town City tunacheza. Sasa yeye asije kuwachanganya watu baada ya kushindwa, alipoona Simba imeshafeli anakuja na propaganda, aliahidi sio nani, aliahidi uwanja. Si uwanja, tuna shida gani? Sisi tuna shida na uwanja. Sisi tunataka maendeleo ya kuifunga Simba mara nyingi, tunataka maendeleo tuchukue kombe la Afrika. Hiyo ndio vitu vya maana. Kiwanja ndo nini? Apeleke upuuzi huko mbele. Sisi hatuna haja na kiwanja, hatuna haja sisi ya kugombana na injinia, kwa sababu injinia sisi anasababisha sisi wengine kuwa ma HB kwa sababu ya furaha. Ukiwa na furaha unakuwa handsome. Kipodozi akisababishi mtu kuwa handsome. Furaha tu. Kama sisi sasa hivi mashabiki wa Yanga na MHB tupo safi kwa sababu timu yetu inafanya vizuri. Sasa yeye hawa wachambuzi uchwala wakija hapo, yule amesajili sio kisiasa, mwingine anakuja kusema huyu Wakelo anaenda Ulaya aje kuchezea Yanga. Yanga yenyewe ni Ulaya, Tanzania yenyewe ni Ulaya. Kuna watu wanazamia meli na kuja huku ili waje kuishi hapa. Hao hawajui. Shida hawa wachambuzi wetu hawajatembea. Kuna watu wanalilia kuja kuishi Tanzania. Hii chance waipate. Hii ni Ulaya ya Afrika.
Lakini umesikia kilichoendelea ndani ya Simba? Mashabiki kwa mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki wao wanaitetea Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wao hawaitaki, wanakuambia hata uwanjani hatuendi.
Na wengine wanawatetea baadhi ya viongozi, wengine hao wanawakataa. Huu mkanganyiko unaona namna unavyoendelea na unasaidia nini?
Pale kuna aina mbili. Kuna bahasha, kuna mashabiki hawapati bahasha. Sababu tabia za Afrika, watu wengi wanajali tumbo kuliko maslahi ya klabu. Sasa ukimwona mtu anabezi timu inafanya vibaya, yeye anabezi upande wa viongozi, anabezi upande wa mdhamini, huyo bahasha. Halafu kwa wale mashabiki ambao wanataka furaha, timu ikishinda wao wanashangilia, wapewe bahasha. Au wapo. Sasa ukimwona mtu anatetea mdhamini, ukimwona mtu anatetea klabu, alafu klabu yenyewe inafungwa fungwa tu, klabu yenyewe sijui ipo nafasi ya 7 huko, klabu yenyewe mpaka sasa hivi hana hata pointi moja katika ligi ya mabingwa. Halafu utaitetea nini kama sio bahasha?
Wanategemea kesho kutwa hapo waende wakachukue point 3 kwa Esperance de Tunis.
Yaani ukimwona mtu yoyote awe mshabiki wa Simba, si mshabiki wa Simba, anasema anaenda kuchukua pointi 3 Tunis, huyo ni mwendawazimu ambaye yupo kwenye dampo anajiona yeye tajiri. Yaani ukimwona mtu anasema Simba anaenda kuchukua pointi 3 Tunis, awe mshabiki wa Simba au mshabiki wa Yanga au mshabiki wa timu yoyote, huyo ni mwendawazimu ambaye yupo kwenye dampo anaota kuwa yeye ni tajiri, anamiliki mali na anamiliki magari mengi, anamiliki mandege, mamali. Kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kusema Simba naenda kurudisha pointi 3 kule. Hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Kama umemshinda Mtibwa, wewe utaenda wale Waarabu wale wana michezo ya hatari. Wale wana mambo mengi, fitina, mpira wanaujua. Pale Simba toke na pointi. Simba yenyewe sasa hivi imeshabomoka. Mukwala hayupo. Ahu aliyoko naangaisha mbele kule hayupo. Shabalala hayupo. Golikipa Kamala hayupo. Juzi nimemwona pale, wamemuonyesha pale anacheza mpira sasa hivi na kitambi, sijui sasa hivi anafanya biashara.
Maana kitambi.
Ana kitambi kikubwa. Sasa mtu ana kitambi, huo mpira utaulukia vipi? Na kosa kubwa Simba ambalo watafanya wakimweka yule Kamala kusema wewe simama hapo kwa ajili ya uzoefu, wanakula goli 5 kule kule. Wanakula 5 kule kule. Simba sasa hivi imeshaoza, hamna kitu, hamna wachezaji. Ndugu mwandishi, wewe ukiangalia pale Simba kuna Fuadi sasa hivi unamfahamu kusema huyu Fuadi anafunga magoli.
Mukwala.
Mukwala ameshauzwa.
Kwani wameshaweka official?
Tayari Mukwala ameshaondoka, ameshachukua mabegi kaondoka. Je, kuna forward mwingine? Ukimuondoa Mukwala, eti wewe unitegemea anaitwa nani yule? Mwalimu nani si?
Mwalimu.
Mwalimu.
Selemani.
Selemani Mwalimu, eti ndo awe forward kweli ya kupambana na timu yoyote hata ya ligi kuu?
Sasa timu ya taifa yule.
Kucheza timu ya taifa sio tatizo. Kama wachezaji wamepotea, si yeye anaitwa toka jazi nafasi. Anaitwa toka jazi nafasi, lakini kweli kiuhalisia una timu mtegemeo mwalimu nani sio mwalimu sio
Selemani Mwalimu na Mukwala wanaondoka nani?
Nani?
Selemani Mwalimu na Mukwala, wewe kama ukipewa.
Mukwala ni mchezaji. Kwanza mchezaji anaitwa Selemani, huyo fundi vitanda tu. Wewe tangu umezaliwa kuna mchezaji anaitwa Selemani? Selemani ni mafundi Selemala. Wewe pale kuna Selemani Yanga? Selemani Yanga hakuna.
Mbona wameletewa kocha msaidizi anaitwa Christopher?
Christopher anatokea wapi? Nimemwona kocha Simba juzi anacheza na Mtibwa, bonge la mtu ana kitambi. Sasa wewe unaenda kumchukua mchezaji na kocha na kitambi, yeye mwenyewe ameshinda kucontrol mwili wake, atakuja kuitengeneza Simba? Nimemuona amejificha nyuma ya Selemani Matola, kajificha mgongoni, anaona aibu. Sababu kocha na bonge la kitambi, ina maana hata yeye mwenyewe hana mazoezi. Sasa wewe unaenda kumchukua kocha, yule ni bosi tu ambaye alikaa South Africa, ujanja ujanja wao kamleta pale, hamna kocha.
Konde Boy, nataka tumalize. Na tutarajie nini sasa katika mechi ya tarehe 23 dhidi ya National Al Ahly na Young Africans?
Mechi ya tarehe 23 tujiandae tu kwenda kuipokea Yanga ya poti, kwa sababu tunaenda kushinda. Wananchi wajitokeze. Na swala lingine ili inabidi ulirushe, usiliache hivi hivi. Inabidi ulirushe, usiliache hivi hivi. Siku moja niliona wanachama wa Yanga au mashabiki wa Yanga wanamzomea mtu mmoja anaitwa Meja. Anaitwa Meja. Anasema wewe mamluki umetoka Simba umekuja huku. Waache mara moja, huu ni ukosefu wa adabu. Wale mashabiki wa Yanga wanaombabaisha Meja waache mara moja, si hatutaki ujinga, kwa sababu Wewe huwezi kumzomea Meja kusema ametoka Simba amekuja huku. Wao mbona wametoka mikoani wamekuja Dar es Salaam? Wamefuata nini? So wamefuata maslahi ya kushiba? So wamefuata maslahi ya kuishi? Ina maana yeye Simba amekimbia njaa, yeye Simba amekimbia adhabu kama hizi zinazotokea. Wewe kila siku unafungwa na Yanga mara sita mara saba, yeye kule atafanya nini? Wasilete desturi za kijinga. Wamwache Meja afurahi, kwa sababu timu ya Yanga Afrika ni timu ya watu wote bara la Afrika au duniani kiujumla.
Kwa hiyo Meja alikuja kutafuta furaha, sio matatizo kama aliyokuwa anayapata kule.
Meja ameamua kuhama Simba kwa sababu kule kuna matatizo, kufungwa mara kwa mara, timu inaendeshwa kama comedy, timu haina mwendelezo mzuri. Akaamua kwa nini nipate shida, ngoja nihame niende Yanga. Sasa mashabiki wa Yanga, mtu yoyote anaohama Simba inabidi mumpokee kwa adabu. Kwa sababu eti wewe usijioni Mwenyezi Mungu alikubahatisha tenge ukiwa mdogo ukawa Yanga ukajiona wewe mtu wa maana. Hapana, mtu yoyote ana uwezo wa kuhama timu nyingine akaenda nyingine. Sasa waache tabia za kijinga, waache tabia za ulofa ulofa, kwa sababu sisi tunahitaji wanachama wa Yanga wawe wengi. Hii timu sio ya ukoo, hii timu ni ya dunia.
Ni ya dunia.
Sasa mwacheni Meja aenjoy Ale bata, kwa sababu hii Yanga ni sehemu ya kula bata.
Ale bata.
Yeye kama sijui ameanzisha nini akala hela, ina maana yeye amefanya ubunifu wake, pesa kapata, mwachieni. Msimsumbue.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.